Nikukumbushe tu wewe kijana ambaye ingali una nguvu, damu changa, unachemka, unaweza ukafanya vitu vingi, akili na nguvu na kapasiti ya kutosha. Usipoutesa mwili wako na akili zako ukiwa bado kijana, utauponza uzeeni. Uzeeni utakuwa uzee wako wa lawama. Usiposeti mambo vizuri hivi sasa, uzeeni kwako utauponza mwili wako, akili zako, na utaonekana hufai, huna maana, huna busara, utaonekana ule msemo wa wahenga, mwenye mvi ndio mwenye busara, utaonekana tu mwenye mvi ni sawa na aliyepaka rangi kama Pacome. Ushauri wangu mimi nakupa sasa, utese sasa mwili wako, akili zako na mipango yako ukiwa bado kijana. Uzeeni kwako uishi kifalme, wakuite chuma ulete, wakuone wewe unaishi maisha mazuri, unasema huyu mzee hafanyi kazi, hafanyi hiki, ila bado anaishi vizuri, hana ndugu anayemtegemea, ila anaishi vizuri. Hiyo yote ni mipango ambayo tunaipanga tukiwa vijana, na familia yako iheshimike huko uzeeni. Usipofanya hivyo ndugu yangu, we kula bata tu, we enjoy unavyosema unavyo enjoy, lakini itafika zamu yako utajuta sana.